Mada ya leo ambayo kwanza kabisa nitashukuru Mungu juu mimi ni pastor, kwamba Mungu alikuwa na Raila mkombozi wetu, mpaka polisi walikuwa wanataka kumuua, Mungu akamlinda mpaka akafika mahali alituahidi.
Amolo Odinga. Hey.
Kwa hivyo tunasema amen.
Amen. Amen kubwa sana.
Kiwa naendelea, nataka kusema Raila Amolo Odinga bado atakuwa mzalendo wa Kenya ya dhati, kwa sababu amejitolea hata kama ni nini anaenda. Nataka kuchangia mada ya the fourth one, ile inaongea juu ya polisi. Polisi wa Kenya tunataka mjue saizi hatutaki power. Saizi mwananchi wa Kenya, this is what we call the economic revolution. Tuko na njaa, we are against the taxation. Na kama tukichukua power kama sisi wananchi tunaenda kwa barabara, wacha kutupiga na tear gas. Tunatetea kila mtu, hata wewe polisi. Sisi wote ni Wakenya, wachana na sisi. Hata mama ukiona anaenda kuzaa, huwezi kuzuia, lazima atazaa. Tuko na njaa, tunaenda kwa barabara, wacha kutuzuia, tutaenda hata kama ni kifo, tutakufa. Lingine ambaye nataka kuongea, nataka kushukuru Osoro kwa kusema kusimama idete na kusema vile walinunua wabunge wa Azimio. Ni aibu kubwa ikiwa mlikuwa msikizana serikali venye mtaenda kudhuluma wananchi wa Kenya, alafu wanarudi wanatuambia ati wengine walipeana kandarasi waende ng'ambo, hawakuvote. Kwanza kama mbunge wangu hakuvote, kumbe alinunuliwa. Asante sana, mujue kwamba UDA Kenya Kwanza atawadhulumu, hawatasimama na wananchi. Mmeona wabunge, ndio maana baba anasema, baba, asante sana kurudi kwa wananchi, wachana na wabunge. Wao wabunge ni wakora, rudi kwa sisi. Hiyo signature unataka 10 million, tutasign na tutaenda mpaka parliament na Ruto tutatoa. Wachana na hao, wao ni waongo. Osoro alithibitisha ukweli. Lingine ambalo nataka kusema, nataka kushukuru the first time the judiciary of Kenya kusimama na Wakenya, walikataa the finance bill. Kwa hivyo nashukuru Seneta Omtatah Okiya Omtatah kwa kusimama na Wakenya. Ulienda na thibitisho, ukienda kwa koti mpaka saa hii koti imekataa hiyo finance bill. Ruto, usijaribu kukata sisi, bado tutakuja. Hii ndio ya kwanza tena nitasema hii dalili anaitwa Martha Koome. Hii ndio wakati wa kwanza umesimama na Wakenya ukasema na haki, hakuna finance bill itafanya kazi, na bado tutaendelea na kuendelea.
Riek.
Lingine nitaongea juu
Riek Ruth.
hii maandamano tunaenda, tumeona the second time Raila's vehicle is being shot, inapigwa risasi ati wanataka kuzima mkombozi wa Kenya. Hatuta.